Leo nimekujia tokea gizani kukukumbusha, kukushauri na kukusii usitoe sadaka yako kabla haujayajua mambo haya. Usitoe sadaka yako ya aina yoyote kabla haujazingatia mambo haya. Hata kama mchungaji wako akiambatana na mama mchungaji wako wanakushauri, wanakusii, wanakusisitiza, wanakuamuru ama wanakutishia, toa, toa, toa. Usitoe sadaka ya aina yoyote kabla haujazingatia mambo haya. Mchungaji ama mama mchungaji anayekusii na kukusisitiza utoe aina yoyote ya sadaka, iwe fungu la kumi ama sadaka yoyote, bila kuzingatia mambo haya, huyo ameshavamiwa na roho ya utapeli na roho ya tamaa. Msingi wa kwanza, Mungu hapendezwi na sadaka inayotolewa na watu wenye dhambi. Kitabu cha Methali sura ya 15 na ule mstari wa 8. Mungu hapendezwi na sadaka inayotolewa na watu wabaya. Lakini kitabu cha Methali sura 21 na ule mstari wa 27, sadaka ya mtu muovu ni chukizo kwa Bwana. Lakini katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 na ule mstari wa 22, Mungu ananena kupitia kinywa cha Samueli kwa Sauli kwamba je, Mungu anapendezwa na dhabihu kuliko kutii? Je, kutii sio bora zaidi ya matakataka ambayo unayatoa kama hongo kwa Mungu, huku kumbe ni tamaa zako mwenyewe? Mimi nikwambie, misadaka hiyo yoyote unayoitoa pasipo kuzingatia msingi huu, Mungu hazipokei. Ni mfuko wa tumbo la mchungaji wako ndio ambao unakula na kuvimbiwa, na ndio maana anaumwaumwa magonjwa ya ajabu kwa sababu ya kupokea na kula sadaka za laana, sadaka zilizolaaniwa kutoka kwenye watu wenye midhambi. Msingi wa pili ni sadaka inayotolewa kwa moyo wa kupenda. Mungu hapendezwi na moyo unaotoa huku umehuzunika, umekunjamana kunjamana, ama haufurahii kutoa aina yoyote ya sadaka. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura 35 kuanzia ule mstari wa 5, jitwalieni matoleo katikati yenu, kila mtu moyo wake unaompa kupenda, moyo uliokunjuka kwake huyo zitoke hizo sadaka. Ukiendelea kuanzia hiyo hiyo 35 kuanzia mstari wa 22, watu hawa walileta pete, vikuku, heleni na vitu kadha wa kadha kwa moyo wa kupenda na sio wa kulazimishwa.